Na Sheikh Sharifu Firdausi nimekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusu klipu yake ambayo inatembea sana mitandaoni, alomzungumzia mwanaharakati ambaye anaishi Marekani, anayezungumzia sana Tanzania, Mange Kimambi. Nimekuja kupata mawili matatu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu na tunatakiwa sote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anazoendelea kutubarikia na neema ambazo anaendelea kutuneemesha. Naam.
Kuna namna ya watu wameshtuka baada ya kuona habari yako, kisomo ambacho ulichokifanya na umechinja, ili mradi yule bwana harakati limkute lolote. Naona dua zako zimejibiwa.
Niseme kwamba tukusudie au tutarajie habari ya furaha. Manake yule mtu akiondoka sisi ndo tutapata furaha. Na nataka nikwambie kwamba dua ndiyo silaha yetu sisi waumini. Mimi na jopo langu la vijana tulifunga sana, tulikesha sana, tulimuomba sana Allah dhidi ya huyu mwanadada huyu ambaye tumetumia maneno ya kuweza kumnasihi dada yetu just, ebu achana na nchi yetu. We know how to end our problem. Huyu dada sisi tumemshakia kwa Mwenyezi Mungu. Tumemfanyia visomo takriban aina sita. Tumemfanyia kisomo cha Al-Badr. Hiki kisomo cha Al-Badr tumechinja kondoo 31. Lakini pia tumemfanyia kisomo cha Jarjaruti. Lakini pia tumemfanyia kisomo cha Zilzala. Kwamba hivi visomo huyu mtu kama mtamuona, yani huyu mtu hawezi kuchomoka kwenye visomo ambavyo tumevifanya. Hivi ataumwa mpaka mwili wake utatoka funza, na si huyo tu, kwa sababu na wale wote ambao wanathubutu kuweza kuleta maneno ya kuchochea. Ujue huyu dada sisi wengi watu wengi baadhi ya watu wanalaumu kwamba kwa nini Sharifu umefanya dua mbaya kwa huyu dada. Huyu ni dhalim, tumemfanyia dua mbaya. Huyu ndiye aliyesababisha, huyu ni chanzo. Huyu ndiye chanzo cha mauaji ya tarehe 29 ile Oktoba. Ile tarehe 29 Oktoba, Mange ndiye aliyosababisha. Hizi ni damu za Watanzania ambazo ndizo zinazomdhuru huyu dada. Yeye ndiye aliyokuwa usiku mchana anahamasisha watu waingie ni mabarabarani. Hizi damu za watu zilizomwagika ndizo zinazomtafuna Mange huyo. Na after Mange hivi hivi ninavyokuambia, hata na yeye Lecho, japo habari hazijazagaa, hata Lecho na yeye yuko kitandani amelazwa, hamjui anaingia wala anaitoka.
Yuko mahututi.
Yaani hawa watu sisi tutapambana na hivi ninavyokuambia, naongea maneno haya hivi ninavyokuambia, bado tunaendelea na visomo vya kuhakikisha kwamba hivi iweje. Tuache masuala ya ushabiki. Nani anafurahishwa na tabia za huyu Mange? Nani anayefurahia? Kwa nini hatujamuona Mange huyu akiingia mtandaoni akiwahamasisha vijana ni wa Kitanzania kwamba pambaneni, tafuteni kazi, pambaneni jamani, mtafute riziki? Yeye amekuja kuhamasisha vijana wa Kitanzania waingie ni mtaani, waingie ni barabarani kuweza kufanya vurugu. Kilichotokea, damu za vijana zimemwagika. Vipi Mungu huyu atamwangalia? Huyu roho yake ni mbaya, na huyu tunadiri naye kwenye dua. Mimi hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir naendelea kutangaza without kuogopa lolote, without sababu nishaanza kutishwa. Oh, Sharifu achana na mambo hayo. Hapana, just niache. This is my time. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na nikwambie habari ya Lecho huyo, Lecho Dangwa anaitwa, habari yake ni nzito. Na yeye yuko maututi, amjue mtu anaingia wala anaitoka.
Piga gonjwa zito, kansa.
Ukiona Lecho anaongea tena basi ujue sio yeye, kuna mtu labda anajiiga Lecho. Au ukimwona Mange huyu anaongea tena mtandaoni, huyo sio yeye. Sisi si masharifu. Tayari tushaagiza viumbe huko. Tushaagiza majini kule wawafate, wawatie zilzala. Na hii ni program maalum. Na hizi ni dua maalum endelevu. Hatuwezi kukubali sisi kiongozi wetu akaendelea kutukana. Hakuna Mtanzania anayejielewa vizuri akakubali kutukana kwa rais wetu. Rais sisi, rais tunatakiwa tumnenee kheri, tumnenee baraka, kwa sababu kuneemeka kwa rais ndiko kuneemeka kwetu sisi.
Rais akilaanika tunaongozwa, tunafanywaje? Tutalaanika. Tuna haki sisi ya kusema pasina kuogopa lolote. Shekhe, tarehe 29 haiwezi kafutika kwenye akili za Watanzania. Chanzo huyu Mange Kimambi na Recho na genge lake wote. Sasa wale ambao jamani mnaleta maneno ya kuweza kuleta tafarruq, mnaleta maneno ya kumtukana rais, na yule moja ya mawaziri nimemwona akisema kwamba wanaotukana watafanyaje? Watakamatika. Na sisi tunaomba dua wakamatike, hasa hao wanaocomment ujinga, wanaocomment wanaotukana viongozi mtandaoni. Mimi Sharifu nitaomba dua tena sio kamatika, wajipeleke, kwa sababu kuna dua shekhe, yani unafanywa dua au unajikuta ushajipeleka kituoni. Mimi nimetukana. Hiyo inaitwa dua ya kumfayakun, yani kuwa na inakuwa. Haiwezi, wewe unaanza kutukana vipi hivi? Unakubali vipi wewe unamtukana rais, unamtukana kiongozi? Wengine mpaka inafikia pahala mpaka viongozi wa dini, yule Recho, hao wakina Recho na kina Mange hawa wanalana. Huwezi ukawatukana hasa viongozi wa dini ukawaita masheubwabwa. Wewe unaiwatukana viongozi wa dini, tena wengine wanamtukana mpaka mufti. Katika laana kubwa sana kumtukana mufti. Huyu mufti wa Tanzania, huyu mzee unayemuona, na nakupa siri, ukitaka dua yako ikubalike, mtaje Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, tawasul. Sababu sisi tunaamini kutawasul kwa watu wema inasihi tawasul. Huyu ni waliyullah, huyu ni kipenzi cha Allah. Tuko tayari sisi kwa hali oteva kupambana kwa dua, kwa visomo, kufanya makafara madogo, makafara makubwa dhidi ya wale wanaomtukana rais. Wewe ambaye unamtukana rais, jiandae kuvimba tumbo. Wewe ambaye unamtukana rais, jiandae kutoka funza kama alivyotoka Mange Kimambi. Wewe unamtukana rais, jiandae kupopoka macho. Wewe unayemtukana rais, jiandae kuanza kutokwa na udenda. Wewe unayemtukana rais, jiandae kuwa kipofu. Nimeanzisha visomo. Visomo vyangu ni vikali sana. Natangaza na natoa onyo kali kwa wale wote ambao wananyanyua midomo yao kuweza kumtukana rais. Natoa onyo kwa wale wote ambao wanaleta farka. Na niwaambie Waislamu na Wakristo, ichukue hiyo, narudia. Waislamu na Wakristo, baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Sidhani kama kuna Mkristo wa aina yoyote atamtukana Muislamu. Tukiachana na maandiko, mila zetu na desturi zetu wa Tanzania, hatukufunzwa kubaguana. Hatukufunza kubaguana. Tulivyofunzwa sisi wa Tanzania, mila zetu na desturi zetu, tulivyolelewa na wazee wetu, nyumba ya Mkristo anaishi Muislamu. Hakuna Mkristo mwenye kujielewa vizuri akamtukana Muislamu, akamtenga Muislamu. Hii ni nchi pekee dunia mzima ambayo Mkristo anaweza akaingia msikitini. Hii ni nchi pekee ambayo Muislamu anaweza akaingia kanisani. Hii ni nchi ambayo Mkristo na Muislamu anaweza wakakaa meza moja. Tusije tukakubali kufarakanishwa, tusije tukakubali kugawa. Waislamu na Wakristo, baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Pepo ya Muislamu ni moja, na pepo ambayo atakayoiingia Muislamu aliyesalimika ni yule aliyokaa kwa kuunga undugu, yule aliyokaa kwa kutoa farakanisha watu. Wachungaji ni kuombeni, mashehe ni kuombeni, viongozi wa dini ni kuombeni. Mimi Sheikh Sharif Firdaus kijana wenu, chukua fursa hii kusema tusije tukakubali sisi kufarakanishwa. Mkristo akipika kwake, Muislamu anaruhusiwa kwenda ukala. Muislamu ukipika, Mkristo anaruhusiwa kuja kufanyaje? Ndio maana Mkristo akitaka kuchinja anamuita Muislamu. Yaani Wakristo wote unaowaona wanaopenda Uislamu, na Uislamu sote unaotuona tunawapenda Wakristo. Kuna haja gani sisi ya kugombana? Kwa hiyo nikwambieni kwamba tuendelee kushikamana, tusibaguane kwa dini zetu, Kwa makabila yetu, kwa tofauti pia za vyama, huyu ana chama fulani, huyu ana chama fulani. Tutangulize uzalendo, tutangulize Utanzania mbele. Hatuna Tanzania kama hii, hatuna Tanzania nyingine. Lakini tunaposema hii nchi yetu tuisemee, hili ni jukumu la kila Mtanzania, mdogo mkubwa. Tuna haki sisi ya kuipambania na kuitetea na kuisemea nchi yetu ya Tanzania. Hatuna Tanzania nyingine. Tukiharibu hii nchi yetu, vizazi vinavyokuja itakuwaje?
Itakuwa mtihani.
Itakuwa ni mtihani.
Hawana sehemu.
Lakini pia tunawaambia ambao, tunarejea tena kusema kwa wale ambao mnaendelea kumtukana rais, na kuna pale redio moja iko pale katika ardhi ya Kenya, wanajiita pale Tanzania. Redio gani ile inaitwa?
Nimesahau jina kidogo.
Ile redio ile, na mimi nimeisahau ile redio, kama unaijua hebu itagi. Hawa watangazaji wako pale Kenya wanasema pale Tanzania. Tunawaambia my brothers, we know how to handle our problem. Please and please. Tunawaambia nyie, sisi wa Tanzania we know how to handle our problem. Kila jambo likitokea Tanzania nyie mshaanza pale Tanzania. Yanachekesha lakini mtihani. Yaani Allahu Akbar.
Zungumza maneno makali sana.
Tunawaomba hebu tuache. Na nyie tunakupeni onyo, msipokuwa tayari kujirekebisha kuweza kuachana na hii nchi yetu, we are going to talk with our God. Tunakwenda kusema na Mwenyezi Mungu. Na mnajua mnaoendelea kufanya ubaya, mnaendelea kumtukana rais, mnaendelea kuitukana nchi yetu, mnaendelea kuwatukana viongozi wa kiserikali. Wale viongozi hawakujichagua, sisi ndio tuliowachagua. Kwa hiyo sisi kama ndio tuliowachagua, tuna haki ya kuwaombea. Hatuko tayari kumuona mtu yoyote anamuombea laana kiongozi, kwa sababu akilaanika mbunge, watu wa jimbo lake watafanyaje? Watalaanika. Akilaanika mkuu wa wilaya, wale wanaoongozwa na mkuu wa wilaya watafanyaje? Watalaanika. Kunena maneno mabaya, kuongea maneno mabaya, kucomment comment mbaya. Yoyote anayecomment vibaya mtandaoni, kwanza ni wanasihi vijana wenzangu, jamani, usije ukapigiwa ngoma mwenyewe achezi, wewe unacheza. Usije ukafata mkumbo. Vijana wenzangu, nyie mnao comment kuwatukana viongozi, nyie mnaofanya comedy kuwatukana viongozi, nataka nikwambieni huo ni mpango maalum, hicho ni kikundi maalum, na hao watu hawako hapa. Ukimwona mtu amecomment kumtukana kiongozi na wewe ukachangia, ndugu yangu, waziri juzi ametangaza wale ambao wanaotukana na kucomment mtatafutwa. Mimi kwanza nakuombeni hiyo, acha, tumia mtandao vizuri, usije ukawaacha ndugu zako katika shida. Na mimi tena nakwambia kwamba tunafanya dua, wale wanaocomment wanaotukana serikali watajipeleka wao polisi, watajipeleka polisi.
Watajipeleka. Lakini Sharifu, tumeona sasa hivi kuna kampeni mpya ambayo imeanzishwa na chama kimoja cha siasa kwamba kuna mtu wao aliokuwepo gerezani Tundu Lissu aachiwe. Hichi kitendo wamesema wanaweza wakafanya chochote, kwamba wataandamana, watafanyije nini. Hii unaona kuna namna kama ile tukio la tarehe 29 linaweza likatokea tena kwa namna hivi linavyoelekea.
Mimi niombe na niseme hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kwamba hatuna Tanzania nyingine. Tuweke tofauti zetu pembeni, tukae tukijua, tuishi tutakavyoishi, lakini we support to know that we don't have another Tanzania. Hatuna Tanzania nyingine. Tukiharibu nchi yetu, tukiichoma nchi yetu, tukaandamana kwenye nchi yetu, hatuna Tanzania nyingine. Endeleeni kuwa wavumilivu.
Sheria itafuata mkondo wake.
Na nataka nikwambie moja ya maneno ya viongozi pale Zanzibar aliwahi kusema, na hisi ni mzee kama si Abedi Karume aliwahi kusema kwamba, au Salmini, kitu kama hicho, maneno hayo aliwahi kusema kwamba cheza na dola usicheze na ndevu, chezea dola usichezee ndevu, dola haichezewi. Kwa hiyo nyie ambao mnakusudia mabaya na hayawezi, wachungaji wanaomba kila siku kuiombea nchi hii, Mashehe tunaomba kila siku, sisi masharifu tunaomba kila siku kuhusu salama, amani ya nchi hii.
Ndio.
Nchi hii hakiwezi kunuka. Tunajifunza kutokana na makosa. Tanzania hakiwezi kunuka biidhnillahi subhana wa ta'ala.